Unaingia TikTok tena ukitaptap na Meririnda. Unaamkanga ukitaptap na akina Chicha na Meririnda. You are never there. Hmm? So tuheshimiane, baby girl. Uchai zako, umalaya zako na vitu zako zenye ulifanya. Pengine wakikwambia utoe mtu, utoe mamako kafara, kwa sababu mamako ndio unapenda. Wakikwambia utoe mtu kafara, utoe mamako, lakini si mtoto wangu. Mtoto wangu hawezi tolewa kafara. Kama ulifikiria utazaa mtoto ndio ukuja kumtoa kafara, I'm very sorry to tell you this. Hmm? Pengine utoe mamako kafara, huyo ndio unapenda. Mtoto wangu has nothing to do with your nonsense. Hmm? Kama unataka kutoa mtu kafara, toa brother yako ama ndugu yako, hao ndio wenye unapenda. Mtoto wangu usimu, I don't want to see my kid near Papatarisha. I don't want to see my kid near Omondi. I don't want to see my kid near Steve Nice. I don't want to see my kid near any of your devil worshippers. Ama devil worshippers wote wenye mnakaa na wao, mudinyane, mudinyane kwa mkundu, kwa mdomo, kwa nini? I don't want to see them near my kid. Umesikia takataka hii ya mtaa? Umesikia baby girl? Ukifanya umalaya zako, fanya umalaya yako Monday through Friday. It's okay. But don't bring my kid near those motherfuckers. Mm. Ukifanya umalaya zako, fanya mahali unafanya. But don't bring my kid near those motherfuckers. Because that's my kid. Wewe ukifanya umalaya zako, ukiuza kuma yako, iuze na uiuze vizuri. Ikiwa imekauka, ikiwa wet, I don't care. Ikiwa imekauka na iko wet, I do not care. Hmm? Uza kuma yako venye unataka. But don't bring it or don't do it on behalf of my kid. On behalf of my son. Hmm? Tuheshimiane. Simple and done. Na kama unaona hiyo ni shida nikisema hivyo, uende udinya mamako. Mm. Simple.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Inanitoa. Simuelewange hizi mambo. Lazima niwafunze kila kitu. Una hang? Hapana, si hang, ni matako ya mamako ndio ina hang. Tuendelee. Unaanza kampeni lini? Kampeni 2027 guys. 2027 mwezi wa tatu. Ndio captain ana kampeni for the seat of governor Kisii County. Pesa ndio itakuwa imetosha. Sasa hii haijatosha. Siwezi kubaliana na 10 million. I need at least 25 million ndio naweza ku campaign. Mbona huwa huchesi pombe? Kwa sababu order. Onjeni kwa shana kama hii napiga. Inachoma, lakini wanaume ni kuvumilia. Napendanga steam, napendanga ile yenye inanichemsha. Lakini don't try that at home. Mimi niwaonyeshe dick guys. Niwaonyeshe dick for once, ka kichwa tu. Niwaonyeshe kichwa ndio muamini kuwa hiyo kichwa yenye mlikuwa mnaonyesha si yangu. Niwaonyeshe kichwa tu ya dick ndio muone hiyo dick yenye mlikuwa mnaonyesha si yangu. Acha nionyeshe bibi yangu. Acha nionyeshe bibi yangu, nimeona amecomment hapa. Acha nimuonyeshe venye anasema. Naweza waonyesha mimi. Bibi wangu akubali hivi nitawaonyesha. Acha nimwambie hivi nitawaonyesha. Acha nimwambie hivi nitawaonyesha. Acha nimwambie anaonyesha si yangu, nitawaonyesha kuma yake. If it has to mean niwaonyeshe kuma yake, nitawaonyesha. Ikiwa imebanuliwa kutoka nyuma, hiyo ikuwa kuma ya bibi yangu. Acha nipigie bibi yangu nimuulize kama naweza waonyesha. Akikubali niwaonyeshe, nitawaonyesha. Mimi naweza waonyesha, imagine. Dick yangu is naweza waonyesha kichwa. Akikubali niwaonyeshe kichwa, naweza waonyesha kichwa. Naweza waonyesha kichwa. Siwezi kataa.
Naweza onyesha kichwa. Akubali hivi niwaonyeshe, nitawaonyesha kichwa. Hata mkiona hiyo kichwa tu hivi mtajua si yangu. Babe, wanataka niwaonyeshe kichwa ya diki yangu.
Hey! Onyesha.
Niwaonyeshe?
Hapana.
Si wana doubt, wanasema eti hiyo kichwa yenyewe walionyesha ni yangu.
Wache tu.
Okay, amekataa guys. Angekubali hivi mimi nikawaonyesha. Ningewaonyesha na hakuna kitu yenye mngefanya. Ningewaonyesha. Hii. Ile mnaweza fanya? Hata yale haiwezi fanya. Mimi kichwa ya diki yangu hata mkiona hivi it's very healthy. Very smooth skin. Very smooth.
Acha kuangalia angalia.
Na ianga. Sina ianga. Lazima niangalie. Is very smooth skin. Na iko very. Acha nikuonyeshe baby. Unaona? Nikuonyeshe baby. My nini is very
Usionekane.
Siwezi onyeshana kwa life. Unaona? It's very healthy. Na diki yangu it's very healthy. Diki yangu hainanga unaona venye iko very healthy. Unaona venye kichwa ni very healthy. Umeona kichwa yenye na kuonyesha hawezi ona.
Babe.
Si unaona kichwa venye iko very healthy. Hii iko na alama, hata ina alama yoyote. It's very healthy kichwa. Hii inaingia inaingia. Oh? Hivyo inaingia vizuri ndani. Yeah. Guys, mumuongelesha, akikubali niwaonyeshe nitawaonyesha. Mumuongeleshe, lakini hiyo yenye mlikuwa mnaonyesha si yangu. Muongeleshe. Hey, yangu ni very smooth. Mimi naweza waonyesha, mimi mwezi nikanyaga na kichwa na diki yenye si yangu. Diki yenye nakaa sijui iko na upere. Iko na ondoyo. Ondoyo nilitoa wapi hiyo ondoyo nikaweka kwa diki yangu juu? Ndio mnaambia eti ndio diki yangu. I never. Diki yangu hata ina alama hata moja, hata ile ya kuguswa na imechongwa ni mshale, inaweza kudunga ikudunga.
Babe, acha nikupigie na hii simu nyingine.
Niambie mabi. Ukinipiga upiga na hiyo simu bado yenye umepiga.
Ah.
Guys, nimelewa. Nimelewa ile yangu yote. But dick nayo siwezi waonyesha kama mconvince, mwambie, muingilie, mwambie, ha, tuliona deki ya bwanako ni hiyo ilikuwa na ndoyo, ndio asikie vibaya, hawaambie hapana, si hiyo, acha waonyeshe. Nitawaonyesha. Akisikia vibaya aseme si hiyo, nitawaonyesha. Na simu ya niko nayo live. Enda siwezi chukua. Huwezi nipiga na simu ya niko nayo live nichukue. Muingilie. Oh, amepiga na ingine. Ndio anapiga. Si unaona anapiga na ingine. Hi baby.
Hello.
Hi my love.
Hi.
Watu wanataka kuona diki yangu pa.
Usijionyeshane babe.
Utaki nionyeshane? Ningewaonyesha.
Cha tu akawa akisema hizi ziko tu na zetu. Hivyo tu.
Waseme hiyo yenye kuna ndoyo ni yangu.
Hapana, si watasema tu hivyo lakini si yako. Wewe ukai tumbo hivyo.
Si wanasema hiyo mtu mwenye ako na ndoyo ameweka kwa screen mimi.
Uongo.
Ah, wewe unasikia aje wakisema huyo mwenye ako na shimo kubwa anapanua ni wewe?
Ati tu ni uongo babe.
But unasikia aje?
Nahisi vibaya lakini sitaki uonyeshe. Tu nikaa hivyo tu hivyo hivyo.
Imagine ukionyesha inaweza maliza.
Ulikuwa unataka kunionyeshana?
Hata wewe si nilikuwa nasema ya tutadinyana tuwaonyeshe ndio waseme uone kama inapanuka hivyo. Na mtu ana, oh, uliona mtu anaweka hadi kwa tumbo hivi, anaweka hadi matumbo penye na wafanya. Sijui ilikuwa ni mkundu ama ilikuwa ni kuma. Uliona hiyo video? Ilikuwa ni tumbo ama sijui ilikuwa kuma ama tumbo, anaonyeshana hadi ndani hivi.
Naonyeshani Waonyeshani uso.
Lakini hata usifocus kwa uso. Huyu ilikuwa ni kuma ama ni tumbo? Cause unaona hadi ndani kabisa hivi unaona sijui chemba. Hata nilisoma science yenye sijaisoma. Hiyo ilikuwa gani hiyo? Ni tumbo ama ni kuma? Najua hata nilishindwa ni kuma ama ni. Sasa hiyo lazima uonyeshane. Hiyo ilikuwa ni tumbo ama ni kuma?
Hata sijui hiyo ni nini, ama waliweka kitu hivyo.
Sijui mimi ni huyo jamaa alikuwa anamulika anamulika hadi ndani.
Waliweka ujanja.
Sasa unajua watu wengi wenye wana akili wanafikiria huyo ni wewe.
Ah, mi niko na bagi makubwa kwa matako.
Si ndio? Si I know but wao hawajui, unajua wao wanaambiwa kitu yenye wanaambiwa tu ndio wanajua. Wanasema ni wewe. Hiyo wanasema ni wewe sasa ulikuwa sasa sijui walikuwa wanasema hiyo ni mkundu ama ni sijaiona kwa sababu hata mimi nimedinyana na kuma mingi lakini sijaona kuma yenye inapanuka hadi kwa sijui stages. Niliona shimo kubwa, shimo kubwa, ndogo na we nikashangaa. Hata kwa science hatujaonyeshwa hizi. We nilishangaa. Mimi nilishangaa.
Mi niko na yako tattoo.
Nilishangaa. Mimi nilishangaa shangaa shangaa. Niulizie maswali guys, niulizie maswali mimi nimalize nikujua chip. Because after this I'm going to fight a big fight. Acha nifiche diki yangu naweza pata hata nimesahau nimeikanyaga. Nimeambiwa nisiuonyeshe. Acha niifiche. Okay, niulizie maswali guys. Niulizie maswali mimi nitoka hapa niende. Nancy hiyo sio mtu. Ati Nancy hiyo sio ya mtu. New Giro video. Where ati nini? New Giro video. Wewe mbona umeona kuma mingi kama wewe ni mzuri? Kwani nafaa nikuwe mbaya? Aki maswali zingine baby hizi ni za ujinga. Guys, nimesema mniulizie maswali za ukweli, si za ujinga. Mbona nimeona kuma kubwa kama mimi ni mzuri? Mimi si mzuri basi, ndio maana nimeona kuma kubwa. Nimeona kuma mingi. Mimi si mzuri.
Tuone ili tuamini, umwamini?
Baby amekataa hataki muone diki yake. Diki ya bwana wake. Giro amekataa hataki muone diki ya bwana wake. Ningewaonyesha mimi sina shida. But yeye amekataa. So mheshimu. Kama amekataa amekataa. Tuendelee. Ask another question guys. Amekataa. When are you coming back? On the 8th next week. Nakuja hapo on the 8th. Nafika hapo Kenya saa 4:30 Kenyan time. Nafika Kenya. Tafuta food ukule. Mimi I already have food in the house. Already have food in the house. Penda Giro haki. Giro, she's my one and only. She's my light and die. Ah, simu. Ah, huyo takataka ya mtaa. Sitaki kusikiza hizo. Giro is my wife. She belongs to me and I belong to her. She can call me anytime. And right now she can't call me because ako na mimi kwa simu. Na bado ni mchana, ni saa 1. Unajua sasa saa 1 bado chuma wako huko nje. So sahihi hawezi kuwa yeye ndiye ananipigia. Wacha niweke. Nafaa kupika, wacha nipike. Let me cook ugali. Naweka maji ni cook ugali. Pombe imekuweza ndugu yangu kula. Mimi eh? Ni hivi hii TikTok yenye matako ya umbwa. Si wewe ndio umenipea hii TikTok? Wewe ndio umenipea hii TikTok na unaanza kuniambia ujinga. Si wewe ndio umenipea hii TikTok? Hata sijui umeitoa wapi.
Ni kiss.
Ni kiss pengine mkundu yako. Nipe mkono ni kiss. Baby,
Shika. Ndio hiyo.
ni Nikikuja Kenya utanipea mkundu?
Lazima.
Thank you.
Hiyo filter umeweka watu wanakutamani.
Wanatamani skeleton.
Wanasema handsome, handsome.
Handsome what? Na filter. Filter nina watu wana guys, hii ni filter, si mimi. Mimi ni kiparangoto. Ni mimi lakini sikai hivyo. Niko na mchelezi. Nimeseeka. Ah, hii kwanza inanifanya nimeseeka. Kwanza hii filter ndio inanifanya nimeseeka zaidi. Mbona imenifanya midomo yangu si white hivi? Kuna mapofu. Hapa ni rambe rambe ama? Baby, mimi sitaongea vibaya, najua umenikasirikia sahihi, lakini nilikuwa naongea ukweli. Huyo mbirikimo
Mimi nakupenda.
Niulizie maswali guys, napenda maswali zenu. Uchase anything na anything? Hapana. Mimi I don't chase anything for anything. Mimi I'm the OG. Wacha nikwambie. Hii si NS ya kwanza nimekunywa leo. Let me show you. Ona hii. Do you see this? Na si ya ama niwaonyeshe baby girl. Acha niwaonyeshe. Let me show them. Si hiyo si NS ya kwanza. I drink probably like 7 10 NSCs in a week. Acha nikuonyeshe. Nilikuwa na hii wine in one. So, nitakuwa mtu wa kudigi kwa kwani nitakuwa mtu wa kudigi kwa nini kwa dustbin ndio ni proof points? Never. Ay, hapana, sitaki. I don't want to dig in that nonsense. Sitaki kudigi kwa hizo nini. Acha nioshe mikono yangu. Shit. No, nimeenda kudigi huku ndo ni proof points. Kumbe mimi siko hivyo. Nonsense. Fuck. Wacha hii NS. Chua tu nimekunywa hii. Na hii yenye nakunywa saa hii. Na hii ingine chua nimekunywa hii. Na ingine hii yenye nimekunywa. Na ingine ndio hii hapa. Nikuonyeshe. Na kuna ingine hapa. Nimekunywa. Wewe chua tu nimekunywa hii. Nimekunywa hii. Na hii. Shh, hata imenimwagia. Imenimwagia. Na hii. Na hii ingine. Na hii ingine. Unaona? Hizi beka zake hivi. Kuonyesha hizi. Unaona hizi? Acha nikuonyeshe hizi. This is Hennessy, Hennessy, Hennessy. Hennessy, Hennessy, Hennessy. Pa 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 pa. Acha ninyamaze. Babe ni mute. Tunakusikia. Ni mute. Guys, ndio hivyo. Birikima amefanya nini? Hajafanya anything. Weka AI, Birikima amefanya nini? Sijafanya nini? Weka AI. Baby, sijaweka AI kwa hii simu nyingine tena. Nimeweka AI basi. Aki watu wangu wanatupenda. Tuweke AI. Nimeweka AI basi. Sasa ni saa ngapi babe? Sasa ni saa ngapi?
3.
3 na tuko na watu 1.6 wanatu watch. Nataka tuwapee chai basi. Ni venye wanajua kenye wamekasirika. Ah, okay, wacha niwaulizie swali wenye mko hapa. Mnaweza fikiria nimekasirika juu ya nini? Niambie tu ukweli. Niambie ukweli, naweza kuwa nimekasirika juu ya nini? Niambie tu ukweli. I know you know what. Tumie pesa, hatuna maisha.
Birikimo. Mambo Samiri, mtoto Birikimo. Sema tu ndaweza kuwa nimekasirika. Wewe kama ungekuwa ni mimi, ni maisha yangu ni yako, ungekuwa umekasirika juu ya nini? Naweza kuwa umekasirika juu ya nini? Tuambie tu kweli. Mtoto wako, mtoto Birikimo, mtoto kuongewa, mtoto kuachwa kwa nyumba. Mtaro kuongewa, mtoto. Sema sasa to agree, tuanze one point another. Mimi kama captain naweza kuwa nimekasirika juu ya ni kuongewa. Mimi nimewaambia nilikuwa najua she was young then, alidinywa, lakini hata mwenye alikuwa anamdinya, hata nyinyi mmeona ana nguvu ya kumdinya. Hiyo ingine za mmeanza kudanganywa nazo za kudinywa sijui na threesome sijui nini, hizo ni uongo, si yeye. Tuendelee na zingine. Nini ingenikasirisha? Kama ingekuwa ni wewe, nini ingekukasirisha? Kumayagiro, Steve Nice Koro, Matiti, kwenda club, mtoto. Acha nikwambie kitu yenye imenikasirisha guys, mimi ni hii. Huyu mwanamke sijui kama ako depressed ama I don't know what she's going through. I don't know kama amerogwa. She's never at home. She always finds a way to be. Atafute matanga aende kwa matanga, atafute sijui nani aende kwa nini. She's all over the place but hayuko kwa nyumba. And she has a baby that is barely 3 months old. Na nataka mimi it I should be responsible and send money and do this and buy clothes and do this. Yaani kama mtoto amekuwa ni wa TikTok, ni kwa kufanyia content. Oh, nunua nguo, piga mtoto picha, mpost TikTok. Mtoto hata akutambui wewe ni mamake. You are all over the place. Wewe kazi yako ni kufurahisha wanaume huko left, right and center. That's what I don't want. I don't what the fuck, nigga. Yeah. Kama hivyo ndio unataka wewe ndio ufanye umalaya zako mara unafanya, but don't include my kid kwa umalaya zako, because that kid is a man like me. Na sijui aliitwa sijui Kimani wa Kimani sijui wa whatever Karen sijui whatever nonsense that is. But my baby, mi niko na jina yake na hiyo ndio jina ya ataitwa. Sasa hii takataka zenye anafanya huku hayuko hata kwa nyumba. Sasa hata I'm very sure. Ana ako wapi sasa guys? Wacha niwaulizie nyinyi mniambie. Ako wapi sasa? Ako kwa nyumba? Ana ako wapi sasa? Mniambie. Ako wapi sasa? Najua mimi mnajua mahali yako. Sasa ako wapi guys? Ana ako wapi sasa? Ana ako wapi sasa? Ako wapi sasa? Ako wapi sasa? Ako kwa club analewa. Sasa takataka kama hiyo achui mtoto alilala ache alikula nini? Niambie ukitoka matime unatoka kwa club na mimi nawaambia na niliwaambia vizuri, anapendi maji. Haizi chiwa. Hata mtoto anaweza nyonya matiti yenye inanuka. Hata mtoto anaweza nyonya matiti yenye inanuka. Kwa sababu hayuko kwa nyumba, akai kwa nyumba, atulii kwa nyumba. Mimi hata ni are you depressed? Are you okay? What's going on with you? Hutulii kwa nyumba, ukai kwa nyumba, uko kila mahali, left, right and center. Mahali wa diki inapatikana wewe uko hapo. Hujui kama unapenda wanawake ama unapenda wanaume. You are everywhere. Mtu kama huyo surely how can we help that kind of a person? Ah, yuko karibu na mtoto. Mtoto anakuja tu anampiga picha ya post online Baby K. Aseme oh Baby K, Baby K, Baby K. Unapost mtoto, mtoto tu ni wa content. Mtoto hata mama yake anafanana aje. Acha nyonya mtoto mamake. Mimi natumiwa pills. Eti oh nunua maziwa. Nani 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 nani. Mtoto wa 2 months anakula nani juu ya nini? Kwa sababu mamake atulii, ampendi, anamchukia. Haya. Call her, call her for what? Why would I call her for what? Hata nimpigie simu, if she's a devil, she will be always be a devil. She will do whatever she wants to do. Nimpigie mimi? Eti mnasema nini nimpigie? Call her. Naweza mpigia? Hey, si au call her.
Mimi nikose kumpigia? Wacha nimpigie. Ndio hii simu. Tuponga kwa hiyo simu nyingine. Ndio hii. Message was deleted. Ah, kumbe amenitext mara mbili na amedelete. Ndio, wacha nimpigie. Wacha sikia kama anachukua. Ndio nimempigia. Ndio huyo. Nimempigia. Acha tukue tusikie. Amelala wapi? Ako kwa crabs hapa anashikwa shikwa kama tomatoes. Guys, hakuna kulala amelala hapa. Huyu ako kwa crabs anashikwa kama tomatoes, anashikwa shikwa na vinywa vinywa kama any tomatoes. Kama venye wewe ukichagua tomatoes unashikashika uchukue, kuna yenye imeiva, kuna yenye haijaiva. Hakuna kulala hapo. Ti kulala. Wenye mnasema kulala nyinyi ndio mmekuja wageni, nyinyi ndio wageni mchini. Hakuna kulala hapo. She's out there anafinywa finywa kama tomatoes. Hata ajui mtoto wake ako wapi. Haishika simu. Simple as that. Si ndio huyu? Unaona inasema aje? Alikuwa active saa ngapi? Alikuwa active 7 7 7:26. Sasa ni saa ngapi? Sasa hii ni 7:26 guys. American time. Hiyo time yenye anasema alikuwa live ndio time yenye inaonyeshana kwa alikuwa live hapa. Hey, hey, call direct. Huyu hawezi shika. Malaya imeshika. Si ako online sahii ndio huyu. Angalia, si ako online sahii. Anasema inasema nini? She's online, ako online ndio huyo. Inasema vizuri ako online ndio huyo. Si ako online? Yeah. Goods from Goods family umetumwa na bibi yako mwenye amekukalia kichwa. Goods, umetumwa na bibi yako mwenye amekukalia kichwa mwenye hata hawezi kuzalia mtoto. Umekaliwa na huyo bibi yako hawezi kuzalia hata mtoto, anakula pesa yako. Akusalie bibi mtoto ndio tujue. Hata usiniongelesha mimi kwa sababu you are not a man enough. Unaenda kudate hiyo takataka ya mtaa mwenye amedate wa baba wa dunia mzima. Goods, if you believe hiyo takataka inaweza kuzalia mtoto, mwambie ashike mimba yako ndio tuone tukuheshimu. Until then usiniongeleshe. Goods, you can get me out of your life. Eh? Huyu mtu hajai kushikia mimba. Eh? Hajai kushikia mimba yeyote. Hako hapa tu ni kuact. Hata wewe ana act na wewe. Eh, bwana tulia ndugu yangu. Mimi ndio maana nienda nikachukua mtoto mdogo mwenye naweza elewana na yeye. My baby mimi ananipenda. Mimi baby wangu hata ako hapo kwa simu naweza muongelesha nimwambie baby nimekosea. Aniambie baby hapo umekosea kidogo lakini endelea kanyaga. Hivyo. Mimi niko na baby wangu kwa simu. Oh, 24/7. Wewe bibi yako amekukalia matako. Naenda kupropose, unaproposia nani? Unaproposia Maria Uma. Hmm? Mimi nitasema ukweli, ukweli itaniua. Baby, ukweli itaniua. My love. Ukweli itaniua hii TikTok. Unaona nikondolea macho. Mbona unanikondolia macho? Baby.
Zinaitwa aje? Kuna paka hapa kwa nyumba.
Ai, paka kwa nyumba.
Chum. Chum.
Baby, wewe nyamaza hapo, nyamaza hapo. Wacha ndeal na hao matakataka wa mtaa. Guys, mimi I will deal with whoever I have to deal with. Wacha nikwambie. Niambie mtu mwenye anafaa kudeal naye next. Niambie, I will deal with them. Niambie tu. Unaona hiyo takataka yani tumepigia simu huyu. Tunampigia simu tena muone.
Ndio nakuuliza wewe, ungekuwa mimi unaweza tuma do kwa mtu kama huyo? Wewe ungekuwa mwanaume unaweza tuma do kwa mtu kama huyo? Hayuko kwa mtoto wako, she doesn't do anything to your kid, ako huko tu malaya. Wewe unaweza tuma do? Sema tu ukweli, sema tu ukweli, unaweza tuma do? Unaweza tuma do kwa mtu mwenye ako kwa malaya 24/7? She does nothing to your kid, ako tu malaya 24/7. Unaweza tuma do? Unatuma do ndio usaidie Omondi anunue simu ingine next. Unaweza tuma do wewe, kama wewe ungekuwa ni mwanaume umezaa na mwanamke do. Mi natuma do, sisikatai, nimetuma do already. So far I've sent almost 70,000. Yes, hiyo 7000 najua hiyo inaenda wapi, lakini unaweza tuma do zingine extra na ujui venye mahali zinaenda. Sema tu kweli. Cause nishatuma do, si ati situmiangi do, siwezi wadanganya ati situmiangi do, natumanga do. But unaweza tuma do zingine zenye ujui zinaenda wapi. Wewe unaweza tuma do bila kujua zinaenda wapi? Hmm? Cause do nimeshatuma, si ati sijatuma do guys. You know, siwezi wadanganya. Do nishatuma do, nishatuma do, zimeenda mahali mingi. Lakini unaweza endelea kutuma do ukishajua mahali do zako zinaenda. Hmm? Will you be able to continue to send money? Hmm? Cause do nishatuma guys, do nishatuma zimeenda mahali zimeenda. But will you continue? Unaweza endelea kutuma do ukijua mahali zinaenda? Hmm? Hmm? Unaweza endelea kutuma do? Unatuma do ndio Omondi anakuja kesho anakwambia, "Oh, I have a new phone." Hmm? I have a new phone. Nimenunua simu mpya. Eh? Eh? Na hizo ndio do zako. Hmm? No, you can never do that. I love my kid so much, but I can never allow my kid to be used for nonsense. Umalaya. Siwezi allow. And I can tell you for free. Hmm? Anybody who is trying to do that would never get anywhere. Because I will destroy them before they do that. Hmm? Hiyo ndio ukweli. Hiyo nao ni ukweli. Hakuna mtu anadanganya hapo. Hmm? Mimi, I'm not the one to use. Hmm? You're not going to use me for nothing. Hmm? Because if you are thinking you are going to use me for anything, I will surprise you. Hmm? And my surprises are not the best. I will surprise you the way you have never been wanted to be surprised before. Hmm? Hmm? I will surprise you in different ways. Hmm. Babe,
Unafanya nini kitchen?
Napika. Napika baby.
Haungosha inaiva?
Imeiva imagine. Hata nimechukua babe.
Eh?
Nimepika ile ya ukweli, si ile ya kusaidia watu. Nimepika ile ya ukweli like true food.
Nilikuwa nafikiria ni sasa unaanza kupika.
Hapana, nimepika ile ya ukweli alafu of course watu hawezi amini kuwa nimepika ile ukweli, so people will say whatever they have to say. But ni ile ya ukweli, nimepika ile ukweli.
Alafu nimepika ile yenye watu hawezi amini, so ndio maana unaona hizo watu wanaongea vibaya. Unaona sasa hivi venye wanaongea hivyo, nimesima hiyo light, hawezi ongea sasa hii 'cause whatever they were talking about eti nimeonyeshana hawana, they are begging me eti wacha tulifanya makosa turudishie. Ni sawa baby, mimi nawaelewa. I will do it for them. Niko live bado. Niko live but si unajua mimi ndio kusema. Unajua bwanako ndio kusema. Hakuna kitu yenye wanaweza sema. Hawana mbele wala nyuma. Kama wanaweza sema anything, hebu waseme tuone. Hakuna kitu yenye wanaweza sema baby. The only person who can say anything for anything is your husband. Baby, mtu asikudanganya anything. I'm telling you. Hakuna, there will never be, hakuna kiumbe ama mtu ama takataka ama shetani mwenye anaweza fikiria kukuni repress. Nanielewa? It's just me. They have to either, in fact hata ninyamaze nilale. They still have to deal with me because I'm the only one. So don't be moved. Watu wasianze kuonyesha vitu waanze kuwa moved. Fikiria you can do them favors. Sawa?
Sawa babe.
Sawa my love.
Yes.
Eh? Kula yenye unataka kukula lakini usiniuze kwa sababu ya ice cream. Usiniuze juu ya ice cream. Usianze kufanya hivyo juu ya ice cream. Unaona? Hii ndio wanasema mi hata baby,
Yes,
mi hata nimechoka, tulale njaa. I'm done with these motherfuckers. Babe,
Babe.
I'm really done. I'm really, si uongo, I'm done. Like I'm done with them. Like afadhali nilale njaa sasa, mimi I'm done. Sitaki kufanya hizi biashara zao tena. Niko live lakini sitaki kufanya hizo biashara zao. Kwa choo. Babe, Sitaki kufanya hizi biashara zao tena.
Biashara gani?
Zenye wananifanyisha mimi sitaki hizo, mimi sitaki kupika tena, mimi si mpishi.
Usijali.
Sitaki kufanya hizo ujinga zao tena. Babe, nimechoka. I swear to God nimechoka, mimi sitaki kufanya hizo nini tena.
Hiyo ni leo umepika tu, upikangi hizi siku zingine.
Nimechoka already. Sitaki. Sitaki kupika. Sitaki kupika hizo nonsense.
Leo tume
Sitaki kupika tena mimi nimechoka. Hey, unafanyishwa hizo nini? Afadhali ni order food. What the fuck is that? Hmm?
Si ni leo tu.
Sitaki mimi hiyo ikue leo, sikue leo peke yake. Sitaki. Nimechoka mimi kupika hizo, ninapikishwa mimi mwanaume wa Kenya. Mimi ni mwanaume bwana.
Sasa ni nahisi kukula ice cream.
Ah, kama hizi ice cream nitanunua ice cream lakini sipiki mimi. Sipiki mwanaume mwingine ama mwanamke mwingine.
Ninunulie basi. Niorder ice cream.
Order wewe nitalipa, order nitalipa.
Namba ya kuoda ni 07.
Wewe order me. Order tu venye unataka kuorder, order.
Inaanza na plus one.
Order venye unataka.
Inaanza na plus.
Unajua shida yako, unajua acha nikwambie shida yako, unafikirianga mimi nadanganyanga. Nimeacha hiyo ugali kiiva. Mimi sipiki tena. Unajua nafikiri nakudanganya. Si ndio hii, si nimeachana nayo.
Usifanye iungue.
Mimi sitaki, siwezi pika tena. Ndio hii. Ito niambie nifinye ugali niache nisime ikae hapo. Mimi sikuli.
Eh, finya uache uzime, usiache hivyo ungue.
Okay. Sikuli, sikuli hizi nini? Sikuli hizi takataka tena mimi. I'm done. I'm completely done. Sitaki kukula hizo takataka tena.
Si vipi na vile tumepika vizuri.
Ah, sitaki. I don't want anything to do with it. I don't want anything to do with it. Sitaki anything to do with it.
Hebu nionyeshe. Nionyeshe.
Si ndio hii? Mimi hata imenifanyia nimeharibu. Ah, sitaki hata kuonyeshana. I don't want anything to do with it. Tuanzie hapo tu.
Bana.
Pengine ni nyambe ndio usikie nimenyamba. Mimi sitaki anything to do with it. Na nimekunywa pombe ngapi? Nimekunywa hii ni Hennessy ya kwanza, Hennessy ya pili. Nimekunywa hii. Nimekunywa hii. Unafaa unielewe. Sitaki hizo ujinga tena. Hiyo ugali sitaki. Hata sitaki hata nisikie kama ilikuwa inapikwa.
Ati nafaa ukunywe dawa saa hii.
Dawa ya nini?
Dawa kichwa.
Uko nayo?
Hmm?
Kuna hiyo dawa?
Ya,
Ulipewa na nani?
si yako babe.
Hmm? Dawa ya kichwa gani? Kwani bwanako ni mwenda wazimu?
Ah, hizo ni tu vitu tuko kwa kichwa.
Mm. Mm. Unafaa ufanye nini?
Unaona food?
Food. Food ya nini? Ah. Unafikiria siwezi meza hii. Nilimeza na macho ikakuwa nyekundu. Nilimeza by fire by force.
Aki babe, ni hivyo.
Ni sawa. Acha nidili na mbirikimo. Wewe si wewe ni mbirikimo. Mbirikimo ndio nafaa kudili naye. Wa posted. Mbirikimo ndio award conference trend.
Ni hivyo babe.
No, baby, ndio anafaa kudili na yeye hapa ni mbirikimo. Mbirikimo mahali huko unadinywa ama unashikwashikwa matiti ama matiti yashikwa iko imepapaswa. Fanya umalaya yako bila kutaja mtoto wangu. Ende useme huko unajitafutia wewe mwenyewe, useme unatafutia mtoto wangu. Mbirikimo, Mari uko hapo unashikwa shikwa unafinywa vinywa kama wa tomatoes za mchini. Finyo ukisema unatafutia wewe na bwanako ama na bibi yako ama na mama yako. Usijaribu kusema unatafutia mimi na mtoto wangu. Tuheshimiane mbirikimo. Na nitakuita mbirikimo until the day yenye utajiheshimu. Mbirikimo. Kama una vinyo vinyo hapo uko kwa crabs, fish spot, uko kila mahali. Una vinyo vinyo kama avocado. Vinyo vinyo ukisema unatafutia nani? Lakini si mtoto wangu. Mimi sitaki anything to come from Baba Talisha kwa sababu ni muuaji. Huyo ndio walishikana na Kiki wakaua Chira. Au ni watu wawili wenye waliua Chira. I don't need anything from Chira killers. I don't need anything from Chira's killers. Baba Talisha peke yake aliua bibi yake, alimtoa bibi yake kafara. Mwenye aliua bibi yake akamtoa kafara. Sitaki anything to do with anybody who killed their own wife. Walimtoa kafara. Venye the same day alikuja akakusaidia kutoa kafara Chira. Sitaki mimi. I don't need any help from those murderers. I don't need from any help from murderers to raise my kid. Wewe ukienda huko kama umeshikana na wao mnafanya na wao ushirikina zenu. Fanya uchai zenu. Mkimaliza mnamalizia huko. Don't bring it to my kid. Msilete kwa mtoto wangu kwa sababu hata mtoto wangu hakupendi wewe. Hata hajui kama wewe ni mamake because you are never there. You are no longer there. Haukwangi hapo. Unakujanga saa 9 usiku umeleo, unalala, unaingia TikTok tena ukitap na Meririnda. Unaamkanga ukitap na akina Chicha na Meririnda. You are never there. So tuheshimiane baby girl. Uchai zako, umalaya zako na vitu zako zenye ulifanya. Pengine wakikwambia utoe mtu, utoe mamako kafara kwa sababu mamako ndio unapenda. Wakikwambia utoe mtu kafara, utoe mamako. Lakini si mtoto wangu. Mtoto wangu hawezi tolewa kafara. Kama ulifikiria utazaa mtoto ndio ukuja kumtoa kafara, I'm very sorry to tell you this. Pengine utoe mamako kafara. Huyo ndio unapenda. Mtoto wangu has nothing to do with your nonsense. Kama unataka kutoa mtu kafara, toa brother yako ama ndugu yako. Hao ndio wenye unapenda. Mtoto wangu usimu, I don't want to see my kid near Papa Talisha. I don't want to see my kid near Omondi. I don't want to see my kid near Steve Nice. I don't want to see my kid near any of your devil worshippers. Ama devil worshippers wote wenye mnakaa na wao. Mudinyane, mudinyane kwa mkundu, kwa mdomo, kwa nini? I don't want to see them near my kid. Umesikia takataka hii ya mtaa? Umesikia baby girl? Ukifanya umalaya zako, fanya umalaya yako Monday through Friday. It's okay. But don't bring my kid near those motherfuckers. Ukifanya umalaya zako, fanya mahali unafanya. But don't bring my kid near those motherfuckers. Because that's my kid. Wewe ukifanya umalaya zako, ukiuza kuma yako, iuze na uiuze vizuri. Ikiwa imekauka, ikiwa wet, I don't care. Ikiwa imekauka na iko wet, I do not care. Uza kuma yako venye unataka. But don't bring it or don't do it on behalf of my kid. On behalf of my son. Tuheshimiane. Simple and done. Na kama unaona hiyo ni shida nikisema hivyo, waende udinya mamako. Simple. Sasa simple ask. Unauliza ni swali gani tena wako na maswali? Eti wanauza nini? Sioni. Wanauza nini? Wanauza nini? Wanauza nini tena? Toulouse, Toulouse. Client funguka. Nafunguka nini tena? Simesema kila kitu. Nafunguka nini tena? Are you depressed? Yes, I'm depressed because I saw your mama is punani and I got depressed. Matako ya umbu. Comment kitu anaweza ona, mna comment matako za umbwa.
Mna comment haraka haraka, sasa nitaona wapi? Nasema nini? Unaweza Amerika amefanya umbwa lea mtoto. Siwaambie umbwa ya kwenu ilee mtoto matako hii. Kuna umbwa za zenu zimekataza zisilee mtoto. Sio ndio chukua hizo umbwa za kwenu zilee mtoto. Matako hii. Eti tena msichekeshe meno guys. Mimi sitaki kuona meno yenye inacheka. Ikicheza unaniambia nini? Niulize swali. Mwenye mtaro. Mtaro ni nini? Sina haki Samiri. Unasikia kupuke? Mimi sisikii kupuke. Tupe breakfast. Are you happy? Very happy. I'm a very happy man. You won't see that until next week. Nipaie breakfast. Ai. Bwana pia second wife. Ongea na Giro. Giro, babe, ongea na huyo anataka kuwa second wife. Anaweza kuwa good, good, good wife. Umekonda. Mimi nimekonda. Nimekonda mimi.
Oh, wewe unataka second wife?
Baby, si wanasema sasa wewe nichukulie second wife. Wamesema hivyo. Are you depressed because of what? Why would I be depressed?
No, I'm not.
I'm not depressed, baby girls. Napenda Giro. Of course I love my wife. That's my wife. Yes baby, me be your second wife. Kuna mmoja amesema anapenda kuwa second wife. Mwangalie uone kama anaweza kuwa. Unatuona kweli? Na waona mimi nimefungua macho. Unajua wanaona nimefunga macho baby. Wanaona eti nimefunga.
Achana na hao wa second wife babe, usiwajibu.
Utawajibu?
Ah, si watu unajua wewe unataka.
Mimi nataka nini? Sina kutaka wewe peke yako. Alishasema Steve ndio Daddy K. Hiyo ni mataka ya umbwa. Si ajaribu aseme hivyo ndio uone venye nitamkanyaga. Hiyo matako sijaribu iseme hivyo. Eti alisema Steve ndio Daddy K. Najua acha nikwambie huyu mwanamke ananifikiria mimi ni matako yake. Okay. Ngoja uone. Kumbe hiyo ndio mlikuwa mnataka ndio mwanze kutengeneza umbea. Mko na umbea. Mko na umbea. Alisema. Ai, ndio mko na umbea. Baby, wanasema Mbirikimo alisema, Mbirikimo alisema eti Steve Nice ndio baba wa mtoto.
Yes, babe.
Acha nipigie Mbirikimo tusikie venye anasema. Mbirikimo, chukua simu matako hii.
Babe amelala saa hii.
Amelala naye amekwambia amelala, simesikia kwa club na dinyana na kina nini. Naye amekwambia amelala.
Ah, nimesema tu.
Yeah, okay, usianze kuongea mambo yenye hujui. Oh, talk about things that you know.
Okay.
Okay. If you don't know anything, don't speak about it. Hao wenye wanaongea hapa ndio wananiita handsome boy. Na mimi si handsome. Wameona filters wanaanza kuniita handsome boy.
Hawa the same people. Ndio wananiita handsome boy. Lakini
Una blush
wacha niwapigie shots ndio nikuwe handsome guys. Hii ni shot ya kuwa handsome. Unaona hii? Hiyo unakuwa unapiga hivi unakuwa handsome. Wacha niwapigie hizo shots za kuwa handsome.
Unajua hiyo ni ya tatu babe.
Si ya tatu, na pia na ya nne na ya tano. Guys, ndio hii, wacha nifungue. Handsome boy shot. Unaitwa Shujaa. Hii sasa unakuwa handsome.
Babe.
Ingine ndio hii. Guys, hii hata bibi yangu ana say to it. Anajua kuzi hii hezi ni dhurumu, inaweza ni make tu I become powerful. I drink more than she will want me to drink. Another one. Here is another one. Woo! Woohoo!
Acha mchezo babe.
Hii imeingia hadi kwa kisogo. Unarusha juu. Unagonga. Babe. Tena Kenya ni saa ngapi?
3:57.
Na niko na watu 2K wananiwatch. Acha niwapee show. Niwaonyeshe diki ndio walale baby.
Naenda kuambia madhe.
Niwaonyeshe diki walale guys.
Hapa. Hapana babe.
Si niwaonyeshe walale.
Ah, babe, acha. Ah.
Walikuwa wanaongojea diki baby. Si niwaonyeshe tu. Kichwa tu. Taki. Unajua walikuwa wanasema eti hiyo kichwa yangu inafanana sijui ya nani. Niwaonyeshe walale. Unajua wamekuwa wamekongojea niwaonyeshe dick kwa kichwa tu. Taki hata niwaonyeshe hata kidogo.
Babe, hapana.
Hata kidogo tu.
Babe. Tunda. Babe.
Niwaonyeshe kidogo tu baby. Si yote, siwezi onyesha kichwa yote. Niwaonyeshe kidogo tu hivi. Hivi uone. Hivi kidogo hivi. Baby hivi.
Hapana.
Yaani hivi.
Ona babe. Ona babe.
Sijaonyesha, hakuna kitu unaona hapa, hata unaona kitu. Niwaonyeshe tu. Uoni, unaona nini? Niwaonyeshe tu kidogo baby. Ndio wajue mimi sina hiyo ondoyo. Kichwa tu hivi. Si hata kichwa yote. Baby, si uko pale tu niwaonyeshe. Muongereshe guys, niwaonyeshe. Muongereshe niwaonyeshe kichwa tu. Babe. Yaani ningeonyesha hata kidogo tu. Nionyeshe ile kidogo tu ile hivi imefanya hivi. Babe, ile imefanya hivi. Angalia, niangalie hapa. Kwa simu hii nyingine, niangalie kwa simu nyingine. Imefanya hivyo.
Unaonekana uko live.
Sionekani kwa live. Niwaonyeshe tu kidogo tu. Ndio wasiamini wameona nini yangu. Wakikwambia na hiyo wanasema ah, yenyewe hapana. Ndio wakiangalia wanasema yenyewe hiyo yenye tuliona na tulionyeshwa it's not the same, kwa sababu hiyo tulionyeshwa imechongwa vizuri, iko line, inaweza sababisha mambo.
Inaweza sababisha mafurumbanya. Hiyo yenye walikuwa naonyeshwa iko na gonoria.
Watu wameona, babe.
Hakuna mwenye ameona. Sijaonyeshana. Sasa wanaona kitu yenye sijaonyeshana. Hakuna kitu yenye nimeonyeshana mimi. Unless nionyeshane. Hey, fuck.
Tukalale. Twende nikupe.
Sawa.
Unataka kupea.
Sionyeshani basi bibi. Nimeacha kuonyeshana. Sawa, acha niongee. Acha niambie Mbirikimo. Na namwambia Mbirikimo kwa sababu namtusi Mbirikimo kwa sababu she has lost respect of me. Unaona baby? Najua atakuja kuambia nimemtusi. Unanielewa? Mwambie hivi. Baby, unasikia? Singemtusi na singemuita Mbirikimo kama angekuwa anajiheshimu. Na mtoto wangu, my baby is not a something to be pushed around. Wakati anataka mwanaume mwenye anataka sio amwambie hivi amwambie hivi. No, my baby is not to be bound around. Kama anataka kufanya umalaya saka afanye venye anataka kufanya. That's the last warning nampea. Mtoto wangu is not for April Fools. Mtoto wangu is not for nonsense. Okay? Sawa baby? Nitampigia simu na nitamwambia hivyo. Until then, hiyo story wache ishe basi, sionyeshi. Nitoke live.
Tukalale.
Okay, nimetoka live basi, natoka live sahi. Bye guys. Bye guys. Bye guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.